Ya karibu kwenye chaneli ya Tabibu Ramadhani, twende tukaangazie pete. Kuna pete mbalimbali. Pete ambayo unaiona hapa ni pete njano. Pete hii imefanyiwa kisomo. Pete hii inasimama kama kinga na kuvuta utajiri. Mfano kama una biashara yako inavuta wateja. Na kuna pete hii pete kama unaiona hii ya mnyama. Pete hii ni ya mnyama mamba. Pete hii inasimama kama kinga, kinga na washirikina, mashetani, laanatullahi. Na pete hii ni nyeusi. Pete hii ni kwa ajili ya mambo ya mizimu, yani tunazungumzia mambo ya kimila, lakini pete hii nayo inasimama vile vile kwenye mambo ya mvuto, kwenye mambo ya mvuto. Na pete hii ambayo unaiona hapa, pete yenye kito cha rangi nyekundu, hii nayo inavuta riziki. Pete hii inavuta riziki. Pete hii inatawaliwa na jini mmoja anaitwa Kizaria. Jini mmoja anaitwa Kizaria. Na pete hii ambayo mnaiona hapa, hii pete hii inasimama kwa kinga vile vile na maradhi. Pete hii inakukinga na maradhi mbalimbali. Na pete hii, mtu akivaa pete hii ikibadilika, ikipauka, ujue mtu huyo ana matatizo labda maradhi. Kwa hiyo inajulisha ujue una matatizo ya kimaradhi. Kwa hiyo pete hii utapokuwa unaisugua hivi na kusema, pete nitoe maradhi yaliyonitawala ndani ya mwili wangu ya kishirikina, iwe nimetegewa, iwe nimefungwa mafungo na nyota kushuka. Pete hii utaona inaanza kung'aa, ina maana yenyewe inakutibu. Pete hii ni rangi ya bluu bahari. Pete hii ni ya jini wa bahari. Pete hii ni yenye mvuto wa riziki. Asilimia kubwa utaona watu wengi wanavaa pete hizi na nyekundu, ni kwa sababu ya mvuto, riziki na kinga pia. Na kama pete hii hapa, nayo inavaliwa sana na watu wengi. Wengi wanavaa tu pasipo kujua ni na nani faida hizi pete, lakini wengine wanavaa wanazijua na wanatengenezewa. Pete hizi ambayo unaiona hapa, hii pete inasimama kama kinga. Hii pete ni sababu ya kinga. Hii ni kwa ajili ya kinga. Na pete nyeusi ndio hii ambayo nimezungumzia. Pete hii nayo ndio ambayo nimezungumzia. Pete hii ni pete ya dua. Pete hii tunaita ni pete ya jini wa bahari. Ni jini wa Kiarabu, lakini ni jini ambayo iko anapenda kuishi sana sana baharini. Pete hii hairuhusiwi kwenda chooni. Watu wengi wanaovaa pete hizi wanaenda chooni. Pete hizi hazifai kuingia chooni. Zina maneno ya Mwenyezi Mungu. Pete hii ambayo nao unaiona hapa, pete hii inaendana na nyota. Asilimia nyingi wenye nyota ya ng'ombe ndio unatakiwa kuvaa vitu vyenye rangi hii ama pete zenye kito hiki cha kijani, na ni inavuta riziki. Hii nayo ndio nimetoka kuzungumzia. Pete hii nayo ni rangi nyekundu ambayo ni rangi ya kizee, ya rangi ya mzee, ambayo pete hii nayo inavuta riziki. Pete hii inavuta riziki na kukuweka katika hali ya kinga. Pete hii nayo ni pete ambayo inasimama, ni jini ambayo inasimama katika mila. Lakini ukivaa pete hii huwa utakuwa ni mtu mwenye hasira sana. Na ukivaa pete hii vile vile inakuletea mali, tajiri. Na pete hii siku zote haitaki ukere. Mtu akikukera Utajikuta kuwa ni mtu ambaye unapenda sana kupigana, na ukimnyoshea mtu kidole uliovalia pete lazima apate matatizo. Kwa pete hii inakuwa asilimia nyingi hutakiwi kumnyoshea sana mtu kidole. Pete hii ina pande nyeusi, nishaizungumzia. Na pete hii ni pete ya mnyama. Naona huyu mnyama kila mtu anamjua, ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu. Pete hii inasimama kama kinga, na pete hii ukivaa ni mtu ambaye ni mwenye machale na kusikia sana. Yaani unakuwa ni mtu unasikia sana hata kama kitu kiko mbali, lakini unahisi kwamba kuna mtu atakuwa ananisema kuna hivi na hivi. Ndo namna ya pete hii.
Halo. Eh, halo mama, shikamoo. Za muda? Mm.
Pia pete hii nayo ni ya rangi ya bluu.
Yaani ndio usingizi ushaanza kunipata, naanza kuota. Nilikuwa nimemaliza kazi hapa, tunataka kulala.
Hii nayo ni bluu bahari.
Mm.
Hii pete hii nayo ni pete ya simba. Pete hii ni pete iliyosimama kwenye kinga, ni kwa ajili ya kinga pete hii.
Huwa na Godi anakuwa na mambo ya kitoto. Eh, Godi. Godi ana mambo ya kitoto sana unajua. Yaani sometimes unajua hata mume wangu anasema Godi ana vitu ambavyo ndio maana mama saa nyingine anakuwa tofauti naye.
Ukivaa pete hii, asilimia ya watu wengi ya watu ambao ina simba na inakuta watu wabaya wanakuogopa na inakufanya uheshimike, uwe kwa kitu kipeo cha mbele.
Godi ni mtu asiyeelewa. Godi haelewi. Yaani zaidi kumwambia kitu vumilia hana. Kwa sababu kama swala la kuja huku, mume wangu alimwambia hivi, kama maisha ni popote, kama sisi tukikaa vizuri kuna siku mtakuja huku.
Kwa hiyo pete hii ni simba.
Lakini ukae unafanya shughuli, ujiandae, siku mambo yakiwa mazuri utakuja. Lakini sasa yakaja akakurupuka. Kauza vitu sijui hivyo.
Pete hii ni ya jini wa kijeshi, jini moja ambaye ni mrefu.
Katafuta mteja, wakati akae kwanza atulie.
Hii inasimama kwa sababu ya kinga.
Ijapokuwa aliongea lakini sasa yeye sasa sijui anaona anachelewa kuja huku. Mimi mpaka nashindwa kuelewa ni nini.
Pete hii nayo ni Kiarabu. Pete hii nayo ni ya mnyama, lakini inasimama kwenye kinga pia.
Sasa hivi
Pete hii ya Mwarabu.
mkeo hapa kapiga saizi hapo hapa.
Pete hii ambayo ni nyekundu nayo ina kinga.
Mkeo kapiga simu kwa kaka yake hapa saizi. Kwa simu.
Pete hii nayo ni ya dua, haitakiwi kuingia chooni.
Akaambia bwana Godi hivi hivi andika message kwa dada yake sijui na nini na nini. Sasa mume wangu akamwambia. Sasa huyu saa ingine sio ujinga, hamna mama ya shetani, huyu ana mambo ya kitoto akui.
Pete hii ni mambo ya saa. Saa hizi zinafanywa kisomo. Sasa hizi zenye nguvu na zenye nuru zinasimama kama kinga na mvuto pia.
Haya ndio mama anaambiwaga hivi, maisha wanayakimbilia angali bado. Unajua familia ameianzisha mapema pasipo kujijua, kujipanga. Sasa hizi inamuuma.
Zote saa hizi zina nuru, zina nguvu.
Na pengine wewe unajiuliza labda anaona mzigo mke na mtoto.
Zote saa nazo zina nguvu na mvuto.
Yaani mpaka unashindwa kuelewa sasa. Ni nini shida mama?
Na hizi ni tasbihi ambazo nazo ziko kwa ajili ya kinga, zimefanyiwa kisomo pia.
Sasa na wewe ulishamwambia kumbe swala kama hilo.
Haya ni mambo ya ringi, ambaye ringi hizi kama nilivyovaa mimi, ringi hii inasimama kwenye kinga. Ukivaa inasimama kwenye kinga. Zote hizi inasimama kwenye kinga.
Na mimi ninavyoona unavyosema bora mwanamke angebaki hapo yeye astruggle maisha atafute hela, akishakuwa vizuri anamchukua na mwanamke.
Na ukiwa kwa ndani kwako unatakiwa kuwa na mafuta ya mzeituni.
Si ndio hivyo mama?
Mafuta ya mzeituni haya yanasafishia pete, ama mafuta ya miski, perfume za miski, ama mafuta haya nayo yanasafishia pete.
Hii ni mara ngapi anasema? Hii ni mara ngapi anasema neno hilo?
Ndugu yangu, nimeshafikia mwisho, nikutakie usiku mwema, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Bye bye.